Kauli ya Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz kuhusiana na kifo kwenye Instagram page yake aliyoishia siku za hivi karibuni imeibua mjadala mzito kweli kweli, licha ya kwamba alishia tu kuexpress zile furaha yake ama hisia zake ama upendo wake kwa mtoto wake na kujiuliza kwamba yani sidhani, yani nikifa sielewi mtoto wangu ataishi maisha gani. Unajua kuna ule upendo ambao wewe na mtoto wako ama wewe na familia yako mnaishi kiasi cha kwamba tena unajiuliza kwamba hivi siku nisipokuwepo huyu mtoto anakaaje, ama tu hata ile kusafiri, kifo ni mbali, hata ile tu umesafiri pengine kwa wiki, mwezi, mwaka, ama unaishi mbali naye kutokana na kazi, shughuli mbalimbali, na tayari mlishazoeana kweli kweli, inakuwaje kama wewe haupo? Ni moja kati ya posti ambayo kwa kweli haijapokelewa vizuri na watu wengine kumsema vibaya kwamba usiseme hivyo mama, leo kesho haupo, jua kwamba watu watajua ni ulijitabiria ama maneno yako ndio ambayo yamekuja kuumba hayo yote. Lakini by the way, upendo wa Mama Dangote ama upendo wa Diamond Platnumz kwenda kwa mama yake ni kitu ambacho watu wengi sana wanakipenda. Yes, na bado Mama Dangote ameendelea kushare baadhi ya posti mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ameendelea kumfurahisha mama yake kwa zawadi mbalimbali. Huu ni mwezi wa birthday yake Diamond Platnumz na tumeona kabisa kwamba hajafanya party kihivyo. Yes, na Diamond huwa anakatabia hako, yani kuhusiana na party kufuja pesa, bora hata amalize pesa kwa mama yake ama kwa watu wake wa thamani. Na ndio maana kwanza kabisa aliwakumbuka mafansi wake kwa kuwaletea ngoma mbalimbali kwa huu mwezi wote kusherehekea birthday yake, lakini bado hajasahau ama hakumsahau mama yake kipenzi, kwa sababu bila ya yeye bana asingekuwepo Diamond Platnumz. Pengine mama angetoa mimba, basi leo hii kusingekuwa na mtu anayeitwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndivyo ambavyo anasherehekea birthday. Sasa mama Diamond Platnumz katika harakati za kufurahia furaha yake pale anapokuwa na mtoto wake nyumbani, akajikuta anaandika maneno ambayo ameibua hisia nzito kwa mashabiki. Yes, wameibua hisia nzito kwa mashabiki, hasa wale ambao wanampenda na wanatamani kuendelea kumuona Diamond, wanatamani kuendelea kumuona vile vile Mama Dangote akiwa karibu na Diamond Platnumz. Kuna hizi video hapa ambazo alizishare Mama Dangote akiwa na mtoto wake pembeni. Unajua Diamond ni mtu mzima, ni mkubwa, lakini kuna muda anatamani kuwa tu pembeni ya mama yake. Yes, kwa hiyo hii inamuonyesha hapa Diamond akiwa na mama yake hapo. Mama amekaa kwenye mkeka, Diamond amekaa zake hapo, ni yuko busy na simu yake. Mama Dangote alichofanya aliandika, cha kudeka wangu Tom kaka karudi safari, sasa anadeka kwa mama, yaani nikifa atapata tabu sana huyu mtoto. Akamtag Diamond, lakini mtoto kwa mama hakui. Umeona ameandika hivyo, yaani kwamba Diamond, yani licha ya umri huo miaka 30 na, lakini ni kwamba bado anadeka kwa mama yake, na hata akirudi safari iwe usiku iwe nini, lazima ataanza kwanza kwenda kumuona mama yake. Kwa anasema ndo hapo sasa Mama Dangote akasema yani nikifa atapata tabu sana huyu mtoto. Yes, yani akifa mtoto atapata tabu sana. Unafahamu katika mazingira ya sasa watu wengi sana ama wazazi wengi wanashauriwa kumfanya mtoto kuwa tegemezi, yani kwamba yani upendo ama kuishi na watu wote, kwa maana kwamba hata leo kesho mama haupo, basi mtoto asipate shida kuishi na watu wengine. Sasa sijui kwa kitu Diamond Platnumz ya kuwekewa na mama yake misingi hiyo tangu mdogo ama ni vipi, lakini Mama Dangote mara baada ya kusema hivyo nikifa mtoto wake atapata tabu, basi watu wengi sana walikuja kucomment kama auntie anamwambia usife Bisanura wetu. Unaona, mwingine alicomment akasema, nani, Mama Dangote akamjibu akasema Mungu akiniita siwezi kupinga mpenzi. Umeona, yani kwamba Mungu akiniita siwezi kupinga. Kwa hiyo ni kama comment zake ama maneno yake yanaashiria kama kuna jambo hivi pengine anajitabiria ama ni vipi. Lakini mwingine alicomment akamwambia mtafutie mdogo wake. Yaani kwa mbona mtoto anadeka sana, basi mtafutie mdogo wake. Sasa kwa utu uzima huo jamani, Diamond aletewe mdogo wake tena inakuwaje? Mwingine amecomment akamwambia Mama Dangote, mambo ya kufa yanakujaje sasa hata hatujaondoka nchini. Unaona, mwingine akacomment akasema nani kama mama. Mwingine akasema la akupe umri, may Allah protect you for us mama, we love you. Wanasema Mungu akutunze kwa ajili yake mama, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema mapenzi ya mama kwa mtoto hayaelezeki. Yaani ukimtazama Mama Dangote akiwa na Diamond unaona kabisa ule upendo. Lakini ukiachana na hiyo, kuna hii post nyingine hapa ambayo Diamond Platnumz kumbe siku hiyo hiyo aliyotoka safari alimletea mama yake zawadi nyingi ikiwemo latest iPhone.
iPhone ile ya orange ambayo ina trend kwa sasa, ama ndio toleo jipya la brand ya simu hiyo, na zawadi nyingine kede kede kama vile manukato, bana vitu vya thamani na mambo mengine kama hayo. Mama Dangote aliandika, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila anachonionyesha kwangu. Nasibu mwanangu, asante kwa zawadi hizi ulizoniletea baba yangu. Mungu aendelee kukuongezea riziki kadha wa kadha kipenzi changu, maana si kwa zawadi hizi mwanangu. Nashukuru sana sana kwa kujua thamani ya mama kipenzi changu na kupenda. Ni maneno mazito ambayo mama akikwambia wewe mtoto, basi jua kwamba kweli umemgusa. Kweli kabisa kabisa umemheshimu ama umemthamini. Kwa ni zawadi nyingi sana hapa kama unavyoona zinavyofunguliwa. Yes, ni nguo alafu ni vitu ambavyo vimetoka nje, yani nje kabisa. Na unajua Diamond vitu vyake, bei zake nini. Kwa ni vitu ambavyo amemletea mama yake. Yes, amemletea mama yake na hivyo yani. Kwa hiyo Mama Dangote alishukuru. Diamond akamtumia ujumbe mama yake pia, alimjibu akamwambia, nakupenda sana mama yangu, inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukupa umri mrefu wenye furaha, amani tele, na kesho na kesho kutwa kujalie pepo ya daraja la juu, amin. Diamond akamjibu mama yake kwa namna hiyo. Unaona, wengi sana walikuja kwa comment akasema mtafanya mama zetu waone wamezaa kondoo. Alikuwa mtafanya jamani, mfurahishe mama yako. Sio lazima ufanye kile ambacho anakifanya Diamond, fanya kwa kadri ya uwezo wako. Chukua hata doti ya kanga, kitenge, mpelekee. Unajua zawadi ni zawadi, alafu mama anaithamini kwa chochote kile kidogo ambacho unampelekea. Lakini wengine wali comment, unaona, yes, wamesema kwenye gold mama yangu amekufikisha. Mama Dangote anapenda sana gold, yani vitu fulani hivi vya dhahabu dhahabu. Wanasema mama anakula matunda yake vyema, hakuna kama mama, enjoy mama. Mwingine akasema somo, tupende watoto wetu na kuwasaidia kutimiza ndoto zao hata kwa hazina zetu, maana vitarudi maradufu kwa wakati wa Mungu. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema raha ya kuzaa jamani, na mtoto akawa na maokoto. Huyu anasema kwamba iPhone sio shida kwake, haizingatii sana mambo ya dhahabu, kwake ndio pambe. Yani kwenye hizi zawadi. Yes, yani iPhone ameipokea alafu hata hajaifungua, ameiweka hapo chini. Lakini hizo dhahabu alizoletewa sasa ndio ambazo amezifungua na kuzifurahia. Yani unaelewa dhahabu. Bana. Hello. Anyway, huyu ni Mama Dangote na mtoto wake. Maisha wanayoishi ndio maana nakwambia hata akija akafa Mama Dangote, basi mtoto wake atapata tabu sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao yani amewazoea sana. Kuna upendo fulani hivi. Yani hapo shida ni kwamba mtu yote akitangulia kati yao sijui itakuwaje, kwa sababu Diamond jamani, mapenzi yake kwa mama yake wote tunaona namna ambavyo anaishi na mama yake ni mfano wa kuigwa kweli kweli. Lakini pia hata Mama Dangote namna ambavyo anaishi na mtoto wake ama kumpenda ama nini. Kumbuka mpaka tu anasema anafanya majukumu ya Zuchu. Sasa yeye ni mama, mtoto wake atoke vibaya. Alafu unafahamu yani kwamba licha ya Zuchu kuolewa na Diamond, lakini Diamond bado kuna siku analala kwao, alafu Zuchu analala kwake. Yaani kwamba sio siku zote ambazo analala pamoja. Kwa siku ambazo Diamond hayuko na Zuchu, kwamba yuko na mama yake, hawezi mama eti akatoka mtoto wake akawa rafu akamwacha tu akatoka. Kwamba yeye kama mama pia bado yule ni mtoto wake. Anakuambia mtoto kwa mama hakui, na ndio maana Diamond bado anaishi kwa mama yake na mama yake nyumba moja. Diamond anaishi na mama yake, na sidhani kama kuna siku ambayo ataacha kuishi na mama yake nyumba moja. Hebu achilia comment yako juu ya haya yote, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.